Peace be unto you. Tunaishi kwa kujifunza, tunajifunza kuishi vyema. Now tutizame sheria 12 za karma, 12 laws of karma. Kwa haraka haraka ukisikia neno karma unasikia adhabu, unasikia malipo, si ndio? Ndio maana watu wengi wanajaribu kukwepa karma. Now ni kutoe tu wasiwasi. For as long as wewe ni mwanadamu huwezi kuepuka karma, kwa sababu karma ni zaidi juu ya sababu na athari kuliko adhabu na malipo. Sawa, it's more about cause and effect rather punishment and reward. Umeona? Kwa hivyo wewe huwezi kukwepa karma. Ukisababisha kitu kitaleta madhara. Madhara yake yanaweza yakawa positive ama yakawa negative. Umeona? Yakiwa positive, wewe unatengeneza good karma. Yakiwa negative, wewe unatengeneza bad karma. Umeona? Na chochote unachokifanya kwa vyovyote vile lazima kikurudie kwenye huu ulimwengu. Chochote unachokifanya lazima kikurudie, lazima, kwa namna moja ama nyingine. Umeona? Sasa kwenye hii sheria ya karma tu yenyewe, ndani yake kuna sheria nyingine 12. Okay, ndo zinaitwa 12 laws of karma. Ya kwanza inaitwa the great law. Okay? Ambao tutasema kwa Kiswahili ndo sheria kubwa ama kuu. Okay? Inasema nini? Inasema unavuna ulichokipanda. You see? As you sow, so shall you reap. Ndio maana karma haiwezi kutizamwa kama adhabu na malipo. Unafaa wewe utizame karma kama cause and effect, sababu na athari. Kwa sababu ili wewe utokewe na karmatic event, again, ni lazima wewe uwe umesababisha kitu ambacho kinatengeneza athari ama kimeleta athari fulani. Na hii sheria sasa, hii hapa kwenye hii the great law, unavuna ulichokipanda, unapata huo uthibitisho. Kwa hivyo ukipanda kitu ambacho ni kizuri, utavuna kitu kizuri. Ukipanda kitu ambacho ni kibaya, utavuna kitu ambacho ni kibaya. Na ili wewe upande kitu, maana yake inabidi wewe uwe hicho kitu. Okay? Kwa mfano, huwezi kumchukia mtu kama huna chuki ndani. Unaona? Huwezi kumpenda mtu kama huna pendo ndani ama huna upendo ndani. Umeona? Huwezi kupokea furaha kama huna furaha ndani. Unaelewa? So yeah, unapanda, I mean unavuna ulichokipanda. Okay? Unavuna ulichokipanda. Ukitaka wewe kupokea mafanikio, unataka kupokea sijui amani, unataka kupokea sijui furaha, unataka kupokea upendo, hivyo vitu vyote ambavyo unataka wewe kuvipokea, inakubidi wewe uwe hivyo vitu ndani, ndio ili uweze kupanda the right energy kwenye ulimwengu, viweze kukuletea hivyo vitu ambavyo wewe unavitaka uweze kuvireceive. Unaelewa? Kwa hiyo ukimfanyia mtu ubaya, maana yake ubaya uko ndani yako, unautoa sasa nje. Unasababisha kitu kinaleta athari. Mwisho wa siku kuna mtu na wewe atakuja kukufanyia ubaya. Umeona? Ukimfanyia mtu kitu kizuri, maana yake hicho kitu kizuri kimetoka ndani yako wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku kitakuja kukurudia. Ndio maana pia huwa wanasema mkuki mtamu kwa yes. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo unafanya kitu hudhani wala hufikirii kama hufikirii hisia za mtu mwingine, hufikirii mapokeo, tuseme yes, hufikirii mapokeo ya mtu mwingine. So mpaka kikutokee wewe ndo unagundua, ah, okay, kumbe. So yeah, hiyo ni ya kwanza, the great law, you reap what you sow. See you when you see me, tutaziangalia zote 12. Okay? Yeah, so peace out.